Yes, wanafunzi ambao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza rasmi, orodha yao imetolewa leo. Kama unavyoona hapo, huu ni ukurasa wa NECTA. Orodha ya wanafunzi wote ambao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wamechaguliwa, amini imetoka leo. Sasa video hii inalenga kukuonyesha jinsi gani unaweza ukaangalia majina haya. Majina haya nayaangaliaje kwenye simu yangu ya mkononi? Mahali popote ulipo, utakapokuja kwenye Google ama kwenye Google Chrome, inategemea unatumia browser gani kwenye kuingia kwenye mtandao. Lakini tu kitu kimoja, kwenye sehemu ya kusearch utaingia kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania, andika tu NECTA, NECTA, usikosee spelling. Ukishafanya hivyo, moja kwa moja kule juu ni ukurasa utakaoanza kabisa, utakuwa ni ukurasa wa Baraza la Mitihani ya Tanzania. Kwa utabonyeza kwenye hiyo sehemu imeandikwa NECTA. Ukishafanya hivyo, kwenye upande wa news, huu ni ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Sasa upande wa news kwenye hii page, upande wa kulia utakuta tangazo tarehe 14 Disemba 2022, kuna tangazo, I mean, ni link ambayo utaibonyeza, wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza 2023. Kwa hiyo utabonyeza hiyo sehemu na moja kwa moja mikoa itatokea. Hii ni mikoa gani? Hii ni mikoa ambapo mtoto wako amemaliza darasa la saba. Mtoto wako amemaliza mkoa gani? Utabonyeza mkoa, then utakuja kubonyeza wilaya ambazo zitajitokeza hapo. Okay, ukishabonyeza wilaya moja kwa moja shule zitafunguka. Utaangalia shule aliyomaliza primary, shule ya primary ambapo mtoto wako amemaliza. Okay, then ukishachagua shule moja kwa moja wanafunzi ambao wamechaguliwa kwenye ile shule itatokea list ya wanafunzi wote waliomaliza kwenye shule husika itajitokeza like this. Okay, utaangalia huyo mwanafunzi wako amechaguliwa kwenda sekondari sehemu gani. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe, unaweza ukalike pia ukacomment kama hujaelewa vizuri. Make sure unabonyeza link ambayo nimekuwekea kwenye comment ya video hii. Hiyo link itakuelezea moja kwa moja jinsi gani unaweza ukaona.